Si mimi nilikuja hapa mara nyingi na rais tukitafuta kura yake. Kitendawili alikuja kumtafutia kura, huyu Martha Karua alikuja kumtafutia kura, si mimi ndio nilikuja na yeye? Namwambia rais kwa heshima, tafadhali rafiki yangu bwana president, wewe hatushindani na wewe. Miaka yako 10 tumekupatia, tulifanya ile tulikuwa tunaweza. So my friend, sasa mbona wewe usiniwachie huyu kitendawili, mimi nimenyane na yeye mundu humundu, mimi niko tayari. Mimi nauliza nyinyi, nauliza nyinyi Githurai, si Uhuru Kenyatta aniwachie huyu kitendawili niangaliane na yeye, ama si aniwachie? Sasa Uhuru Kenyatta ananisumbua ya nini? Na mimi nilikuwa rafiki yake, nimefanya ile alikuwa anataka, na kuomba my friend, for all time sake, wewe kaa kando, wachia mimi kitendawili. Mimi niko tayari kuangaliana na yeye macho kwa macho, mundu humundu, na huyu mtu nitampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Sasa yule jamaa wa kitendawili mumeona ameanza ukora, ameanza kusema ako na shida na register. So mumesikia ati anasema ati bila manual register hakuna uchaguzi. Ndio huyo ameenda tena akasema ako na shida na IEBC. Amerudi akasema ako na shida na Chebukati. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Githurai, Bwana Kitendawili, please, tunakuuliza, wacha kusumbua Chebukati, wacha kusumbua IEBC, wacha kukoroga mambo ya register. Wewe ushindani na Chebukati au ushindani na IEBC au ushindani na register, unashindana na mimi hasla hapa, na mimi niko tayari, mimi niko tayari na hawa wananchi. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunakujua wewe umeanza ile njama yako ya kawaida. Ikifika karibu na uchaguzi unasema kura inataka kuibiwa, lakini tunajua ni njama ya wewe kukataa matokeo ya uchaguzi. Lakini my friend, ninakupatia ilani ya mapema, ninakupatia warning ya mapema. Mwaka huu hakuna kujiapisha, hakuna kutupa mawe, hakuna kung'oa reli, hakuna mambo ya kujiapisha, na hakuna ile mambo ya kujaribu lukumba lukumba ati utafute njia ya handshake. Mwaka huu tunaelewana, watu wa Githurai? Tunaelewana? Si ni mzuri nimwambie huyu mtu mapema? Mtanisaidia tumwambie? Nishapatia ilani bwana Kitendawili, nimemwambia mambo manne. Sawa sawa. Sisi tuko tayari kwa uchaguzi. Sisi ni watu tunaamini demokrasia. Sisi ni watu wa amani. Hatutaki fujo, hatutaki furugu. Lakini bwana Kitendawili, wewe ukuje tushindane bila ya masharti. Wacha kuweka masharti kwa IEBC. Tunaelewana? Na nimemwambia, nishaambia bwana Kitendawili, mwaka huu hakuna kujiapisha, hakuna kung'oa reli, hakuna maandamano, hakuna kusukuma mawe. Tukimalizana na wewe unaenda nyumbani polepole.